Ali kweli amebadilika siku hizi, yuko very aggressive yeye mwenyewe. Zamani alikuwa ndio hivyo, ngoma moja kwa mwaka amechill, lakini sasa hivi unaona anaachia projects na nini nini. Harmonize yeye ana njaa kabisa ya kuweza kutoboa nje na ameshaanza hizo strategy zake kama Single Again, one of the most performing zaidi kuliko ngoma zote alizowahi kuzitoa. Unaona wa Nigeria, watoto wakali wa Nigeria kina nani ule wengi wengi wamekuwa wakiposti ngoma zao, video zao wakicheza wimbo ule. Nimeona mpaka Don Jazzy mara mbili TikTok anaweka Single Again, au sio? Diamond anacho kwa muda mrefu, lakini kwa sasa amechill kidogo kwa sababu ya majukumu mengine. Kwa hiyo he's kind of busy katika biashara zake, radio na mambo mengi. Ana mambo mengi anafanya kama mkurugenzi, si ndio? Kwa huo muda wenzake huko anaachia magoma.
Yes, mtazamaji wa Carrymastory, mimi naitwa Twitch na hii hapa ni exclusive interview. Nimemkamata Skywalker. Kama tunavyoweza kumjua ni mtangazaji ambaye amebobea sana kwenye upande wa entertainment, na maanisha burudani. Na kama umeweza kuangalia SNS Simulizi na Story, na imani unakuwa unanielewa nani ambaye niko naye hapa mbele. Brother Sky, habari yako brother?
Fresh fresh. Nafurahi kukuona mdogo wangu.
Nashukuru sana na namshukuru Mungu, ndo engo zetu ambazo tunapenda kujiweka huku na tunaendelea kujifunza kila siku kupitia na vitu ambavyo wewe unavifanya.
Una shine tu.
Kwanza nilikuwa nataka kujua kwa nini Sky imekuwa ni mtu ambaye ana base sana kwenye entertainment, sio labda michezo, siasa kama tulivyoona kina Shaffih Dauda, kina Haji Manara, lakini ni mtangazaji ambaye upo kwenye game muda mrefu, lakini umeegemea sana kwenye entertainment na burudani. Nini hasa
Oh, yeah, ni passion na historia yangu vile vile. Ni mtu ambaye nimekuwa damu yangu iko kwenye burudani, kwa maana nishawahi kufanya muziki, nishawahi kufanya production. Muziki ni kitu ambacho nakiishi, muziki wenyewe, lakini pia maisha ya wanamuziki. Kwa hiyo katika kuchagua kwangu kwenye sekta hii ya utangazaji, mimi nika specialize kwenye burudani zaidi, au sio? Kwa hiyo hata ukiangalia mrengo tulionao Simulizi na Sauti ni burudani. Leo hii mtu akisikia exclusive ama akisikia breaking news ya sports hawezi kuja SNS sababu anajua sisi sio wabobezi upande huo, lakini akisikia exclusive breaking news ya story kubwa ya burudani atakuja kwetu kwa sababu tumebobea upande huo. Ina faida yake kwa sababu ukifanya kitu kile kile kwa muda mrefu unakuwa mzoefu na watu wanakuamini zaidi. Kwa hiyo sio kwamba sifuatilii michezo kwa kiasi chake, nafuatilia na mambo ya siasa, najua kabisa anaendelea nchi na kwendaje, sijui bandari story, huwezi ona naongelea kwa sababu sio kitu ambacho nimeamua kukifanya. Kwa hiyo passion lakini pia specialization. Mimi nimeamua kuwa na mrengo wa kuangalia burudani, maisha. Hata kama ukiangalia content zetu zaidi ya burudani, kuna vipindi vya mahusiano, kuna vipindi vya lishe, au sio, lifestyle. Kwa hiyo nimeamua kuingia huko, tofauti tu kwamba sitaki kufanya mambo ya siasa na vitu na habari ambazo sio passion na pia mrengo wa kampuni.
hii passion imetokana? Labda Sky alishawahi kujaribu kuwa mwanamuziki ikagoma fulani kwenye utangazaji ikaenda, ndo maana hataki kuachia sekta ya muziki.
Yeah, mi mzee nina magoma kibao. Yani ukipita huko tafuta tu. Mimi ngoma yangu ya kwanza ni rekodi 2004. Inaitwa Bila Wewe. Wakati huo niko kwenye redio inaitwa Victoria FM. Ilikuwa kubwa maarufu, ilinipa show mzee. Nakumbuka kuna show moja ndugu yangu anaitwa Bizo, mtangazaji yuko Jambo FM, alikuwa RFA. Alinilipa 30,000 kwenda kutumbuiza Maswa. So kwa hiyo nimewahi kuenjoy pia maisha ya usanii kwa kiasi hicho. Lakini pia nilipokuwa RFA nilikuwa producer, beatmaker tuseme. Kwa hiyo nilikuwa nanyonga beats na nini na nilikuwa najirekodia nyimbo. Mimi nishatoa nyimbo zilikuwa zinapigwa mpaka leo watu wanazikumbuka. Nyimbo kabisa hits zinapigwa redioni.
Safari iliishaje? Ilikata vipi hapa tumekuona kwenye utangazaji sasa ndo tumekujua sasa Sky.
Sasa unaona muziki wakati naufanya, wakati huo natangaza pia. Kwa hiyo havikuwa ni vitu ambavyo niliacha nikaanza hiki. Wakati niko Victoria nilipotoa hiyo ngoma niko natangaza. Nilipoenda RFA nipo chuoni nafanya kazi lakini nanyonga beats natengeneza ngoma zangu. Lakini at the end of the day nafasi imekuwa kubwa zaidi kwenye kutangaza kwa sababu hiki ndio kawa kitu kinachoniingizia pesa. Au sio? Muziki ilikuwa just for fun. Kwa hiyo baada ya sasa kujiestablish zaidi kwenye kuajiriwa of course kwa miaka mingi sana, na 2016 nikaamua kujiajiri.
Nikaona muziki sio kitu ambacho naweza nikakifanya kikanifikisha sehemu, alafu ushakuwa na familia na vitu kama hivyo. Lakini kingine kikubwa, achilia mbali kuona kwamba maslahi zaidi ya kwa upande huu, nilichokigundua ambacho ni ukweli kabisa, muziki ili ufanikiwe unatakiwa ufanye 100%. Angalia watu wote ambao wanafanya muziki alafu wana kazi zingine, hawawezi fanikiwa. Si mwanasheria anayefanya muziki, ni ngumu sana watu kukuchukulia serious. Wasanii wengi ambao wamefanikiwa muziki wanaofanya kama kazi yao 100%. Kwa hiyo ukisema unachanganya, hata angalia tu labda mtu alikuwa wanatuambiaga kwamba mimi nilikuwa napenda muziki, baadaye akaingia kwenye modeling, akaingia kwenye video vixen, movie. Akifanya muziki watu hawawezi mchukulia serious, wataamua watamtafsiri kama anayevamia fani. Kwa hiyo muziki bana ni fani ambayo inatakiwa mtu kwanza uanze nayo na watu wakutambua wewe kama mwanamuziki na watu wakuelewa hivyo. Ukichanganya huwezi fanikiwa.
Sawa, labda kwa hii akili au ufahamu ambao uko nao sasa hivi, experience tuseme, kwenye kukutana na watu wakubwa, wasanii wakubwa na vitu hivyo, kukuhusisha kwenye mambo yao makubwa. Hata leo upo Clouds hapa kuhusiana na mambo ya burudani, umeitwa katika meza ya Clouds XXL, si ndio? Tutegemee labda baadaye hapo, kutokana na experience na muziki sasa hivi ni biashara, labda Sky aka manage wasanii na vitu kama hivyo.
Hapana, kumanage ngumu, lakini mimi ninatamani sana in the future niweze kuwa nyuma ya production ya kitu fulani kizuri cha muziki. Kwa hiyo najiona nikifanya hivyo in the future, sio kumanage, lakini pia kusaidia vipaji, kufanya kitu fulani ambao ninacho kichwani kwangu nikihamishe kwa watu ambao nataka wafanye. Kwa hiyo najiona in the future, unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanavifanya wakiwa tayari, kama passion unaifanya wakati vitu vyote vimesettle, si ndio? Kwa maana kwamba business inakwenda vizuri, mpunga unaingia vema, kwa hiyo unaamua sasa kufanya mapenzi yako. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi in the future ni kuweza kutengeneza muziki mimi nikiwa nyuma ya hiyo production, lakini kuweka vision yangu ambayo naiona kufanya muziki fulani hivi wa tofauti, live nini, something like that.
Basi mimi na imani kwa kuanzia hapo watu watakuwa wameelewa kwa nini Sky huwa ana bei sana huku na anapatia na anajua mengi sana kuhusiana na muziki. Okay, turudi kwenye issue za tuzo za Grammy, au sio? Naweza nikasema Diamond ni chachu ya mojawapo muziki wa Bongo Flava kuingia katika tuzo za Grammy, au niweke sawa?
Sio kwa asilimia hiyo kubwa, lakini hii safari ya hii category kuingizwa kwenye Grammy ambayo ndo hii tunaizungumzia leo, yeye pia amehusika kwa kiasi fulani, kwa sababu kwenye ile safari ya kwanza ambapo alikuwepo yeye, alikuwepo DMK pamoja na Ligate, walikuwa pamoja. Picha tuliziona, walikuwa na ule jamaa anaitwa Fuentes ambaye ni kipindi hicho alikuwa ni kama director wa World Music pale Grammy, sio? Wao ndio wali propose, walihusika kuwashawishi Grammy kwamba guys, Afrika sio Afrobeats peke yake. Afrobeats ni muziki ambao ni wa Nigeria. Kuna wasanii wanafanya muziki tofauti kabisa huko Afrika. Kuna Bongo Flava ambao ndio Diamond, kuna genge, kuna muziki wa amapiano wa South Africa na nyimbo za aina nyingi au style za aina nyingi. Kwa hiyo kwa engo hiyo atakuwa amechangia pia kwa kiasi fulani, na ndio maana Bongo Flava imejumuishwa pale pamoja na nyimbo nyingine. Lakini kwa maana ya hii tuzo is bigger than Diamond peke yake, kwa sababu Afrika ni bara kubwa na lina nchi nyingi. Kwa hiyo wameiliona kwamba ni bara ambalo linastahili kuwa na kipengele chake peke yake ambacho kinajumuisha muziki mwingi kutoka barani Afrika. Lakini kwa yeye kama leader yuko pale, na pengine ni kielelezo kwamba guys, muziki wa Tanzania unafanya vizuri. Tuna huyu jamaa ambaye huaga sometimes anaenda head to head na kina Davido, kina Wizkid in terms of numbers, influence na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa maana ya kuiona Tanzania kama nchi fulani ambayo inafanya vizuri kimuziki, he's there na ni nembo yetu kama Tanzania.
Wasanii wa Bongo Flava unahisi ni sehemu gani sasa wakazie ili Bongo Flava au mziki wa Tanzania uweze kupiga gap, kwa sababu kama tumeweza kupata platform nzuri kabisa katika tuzo za Grammy?
I think ni kufanya muziki mzuri tu. Muziki mzuri peke yake ndo silaha kubwa. Ukiangalia muziki mwingi ambao ume crossover Marekani ni mzuri. Sikiliza mahits kama kina Essence, bonge la ngoma. Angalia sijui Last Last ya Bana, angalia nyimbo hizo zinazofanya vizuri, sijui ngoma kama ya Ya Rema na Selena Gomez na vitu kama hivyo, mpaka inaingia kwenye Billboard kabisa ile yenyewe top 100, Hot 100. Ni muziki mzuri, sio? Kwa hiyo na sisi pia tujifunze kufanya muziki mzuri kabisa. Kwa maana ya pasiwepo na kisingizio kwamba hii ngoma ni nzuri lakini quality yake ni mbaya. Ukiangalia wa Nigeria wanashirikisha sana professional sound engineers katika kutengeneza mziki wao. Kwa hiyo wasanii ambao ni leaders tunawafahamu sasa hivi wazingatie hilo. Kuna nadhani jana tu nilikuwa nafanya mixing fulani kwenye application ya studio ya DJs. Nilipokuwa RFA nilikuwa naitumia sana. Kwa hiyo jana nilipo idle nikawa napiga piga mixing pale tu nyumbani kujifurahisha. Nikawa nimeweka ngoma za Tanzania tatu, za Nigeria moja na South Africa moja. Tofauti iko kubwa sana in terms zinavyo sound. Audio ya South Africa iko very clear, yani unasikia vizuri. Ukisikia mwenzetu kama ina distortion fulani, kama chafu fulani hivi, unaona? Hii ni kwa sababu sound engineers ambao tulionao hapa sisi bado hawajabobea na wengine wanafanya kwa talent tu, au sio? Kwa hiyo ni vyema tukaboresha audio zetu ziweze kuepuka vile visingizio kwamba hii audio ni mbaya na zikafanya vizuri. Kwa hiyo muziki mzuri, quality, na kuangalia pia mada za kuzungumza, mtu aweze kurelate na kinachozungumza ndani, au sio? Wenzetu wanafanya muziki ambao unaeleweka. Mara nyingi tumekuwa tukiona wabongo wanawatania sana wasanii wetu. Kuna uandishi fulani hivi wa kimiyeyusho sana ambao muziki ukipigwa hata huko na mzazi unaona aibu. Imagine sijui nikakashika nikavunja chaga sijui nini nini kakapatango sijui ni uandishi fulani mbaya ambao kimaadili sio mzuri.
Na lugha pia inatuangusha lugha.
Lugha kwa kiasi kidogo, lakini inapendeza sana mtu akiuelewa wimbo. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kuchanganya kaneno ka Kiingereza kidogo kuweka, japo kama ni wimbo mzuri unaweza ukafanya tu vizuri pasipo hata watu kuelewa nini kinachoimbwa. Mara nyingi hizi nyimbo za kina Asake kwa mfano, tuelewe hata anaimba nini, lakini ni ile vibe tu, au sio? Kwa hiyo lugha ina nafasi yake fulani, lakini sio kwamba lugha ndo sababu muziki kufanya vizuri. Kikubwa ni ngoma kali.
Mziki ambao unaendelea kwa hawa mwamba watatu ambao wanakuwa wakipingizana kila muda, Alikiba, Diamond, Harmonize. Kwa Diamond tumeona kama kuna kusinzia fulani naweza nikasema au kudelay, lakini imekuwa tofauti sana kwa Alikiba tulivyomzoea. Alikiba tulikuwa tumemzoea ni mwaka mpaka mwaka ngoma, lakini sasa hivi ni back to back. Tukiangalia kwa Harmonize kuna Single Boy imekuwa ime over worldwide. Wewe tathmini yako ikoje? Watu wanasema Diamond kashuka sasa hivi. Yaani kwamba Alikiba, Harmonize, yani kwamba wamemshusha kabisa kwenye mziki. Wewe ikoje?
I think ni kwa sababu yeye sasa hivi ana vyeo vingi, ana status nyingi, ni mfanyabiashara yule, na amegundua kwamba kumbe unaweza ukaingiza hela nyingi tu pasipo hata kuingia studio na kurekodi sana kama zamani. Kwa hiyo he's kind of busy katika biashara zake, radio na mambo mengi. Ana mambo mengi anafanya kama mkurugenzi, si ndio? Kwa huo muda wenzake huko anaachia magoma. Umewataja hata hao wengi, lakini naona mtu ambaye ana nyimbo nyingi sana mtaani ni Marioo, si ndio? Ambaye musically sasa hivi ukiangalia nyimbo zake zinavyochezwa mtaani, zilivyo na influence, I think Marioo is untouchable right now, au sio? Ali kweli amebadilika siku hizi, yuko very aggressive yeye mwenyewe. Zamani alikuwa ndio hivyo, ngoma moja kwa mwaka amechill, lakini sasa hivi unaona anaachia projects na nini nini, au sio? Kwa hiyo kwa hapa nyumbani Ali yuko anafanya vizuri, lakini bado jitihada zake kama za nje, pengine labda hana plan, imekuwa ngumu sana ku crossover nje. Harmonize yeye ana njaa kabisa ya kuweza kutoboa nje na ameshaanza hizo strategy zake kama Single Again, one of the most performing zaidi kuliko ngoma zote alizowahi kuzitoa. Unaona wa Nigeria, watoto wakali wa Nigeria kina nani ule wengi wengi wamekuwa wakiposti ngoma zao, video zao wakicheza wimbo ule. Nimeona mpaka Don Jazzy mara mbili TikTok anaweka Single Again, au sio? Kwa hiyo yeye unaona kabisa ana hiyo njaa ya kuweza kufanya vizuri nje. Tumeona amefanya video kubwa sana Miami na Spice, amewekeza hela nyingi, yeye alisema dola 150,000, sijui kama ni kweli, lakini unaona yeye nia yake kabisa amebase international, kitu ambacho Diamond anacho kwa muda mrefu, lakini kwa sasa amechill kidogo kwa sababu ya majukumu mengine, but nafasi hiyo anayo vizuri kabisa, lakini kwa sasa itakuwa ngumu kidogo kuweza kwenda na pace kama ya Wale wababe wenzie wa Afrika kama kina Burna, kwa sababu Burna yeye 100% ya maisha yake tunayoona ni muziki, ni studio, mashows na vitu kama hivyo. Huwezi kumuona kwamba anasimamia si mradi wake fulani, sijui na kimeo gani. No, yeye is about music. Kwa hiyo mtu kama huyo kushindana naye ni ngumu, anakuacha mbali sana. Wewe ukija tena ukarudi, okay, sasa nimemaliza majukumu yangu kama mkurugenzi, niingie studio. Those guys are there, wameshakuacha. Lakini kwake yeye unajua ni maamuzi. Yeye sasa hivi Diamond anafanya muziki kama njaa kama zamani, au sio? He has money, ana sources nyingi za kuingiza pesa, na hicho ndio cha muhimu zaidi kwa wanamuziki kuweza kuwa na kujitengenezea matawi ya kuingiza hela hata siku ukiacha muziki, ama hata yeye anajua kabisa kwamba kuna muda hata kuwa relevant tena, na ameshasema mara nyingi kwamba mimi siwezi kufanya kazi muziki muda wote. Kwa hiyo anajiandaa, hiyo ndio zinaitwa retirement plan, ukistaafu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.